Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani, tukiwa na mada yetu ya Ahkamil Qur'an, lakini tukiwa na kipengele cha Makharij al-Huruf insha Allah. Leo tutaendelea pale tulipoachia katika siku ile iliyopita au kipindi kilichopita, ilikuwa ni makhraju athamin, na ile makhraju athamin ilikuwa inatuzungumzia kuhusu tokeo la herufi dad, na ndipo tutakapoanza napo hapo hapo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kulielewa somo hili, lakini pia katika kuifanyia kazi ndani ya Qur'ani tukufu kwa kusoma vizuri, kutoa herufi pale katika sehemu inayotoka, ili kuepukana na dhambi au maovu ambayo yanayojitokeza katika usomaji wa Qur'an. Moja kwa moja tuanze na swali la Sheikh aliposema, mal makhraju thaminu, lipi tokeo la nane, wa kam harfan yakhruju minhu, na ni herufi ngapi zinatokea hapo? Jawabu alisema al makhraju thamin, tokeo la nane, min awali hafati lisan, inapatikana mwanzoni tu mwa ukingo wa ulimi, wama yalihi min al-adras, na zile sehemu elekea ambazo zinazoelekeana au zinazokabiliana na magego, adrasi, yale magego, min aljanibi alaisar, upande wa kushoto. Kwa hiyo yale meno makubwa ya kutafunia ya juu ndiyo tunayokusudia. Waqila, na yasemekana al-ayman, pia upande wa kulia, kwa maana magego ya upande huu wa juu ya kulia. Wa yakhruju minhu ad-dad, huko inatoka dad. Kwa hiyo tunaposema qila, maana yake ni aqallia annas, yani asilimia chache za watu ndio wanaweza kutamka upande wa kulia na kushoto, lakini asilimia kubwa wanatamka upande wa kushoto, nako ndio aisar nini wa akhaf, huko ni wepesi zaidi kuweza kutamka hiyo dad kuliko upande wa kulia kwa watu wengi. Kwa hiyo tunatamka, tunaangalia kwa kinywa, tunasema dad dad, tunatoa dad, ile hafatul lisan inagusa magego, alafu upande uliobaki inagusa hanakul a'la, inakuwa dad dad dad. Hii ndiyo herufi dad. Kwa hiyo watakaoweza pande zote mbili dad dad, alhamdulillah fahuwa. Wale ambao wanaweza upande mmoja pia alhamdulillah, kwa sababu muhimu itoke dad iliyo safi na isije ikawa dhad dhad kama wanavyotamka wengineo, hiyo haitakaa vyema. Hii herufi wengine huenda kuitamka kwa dhad kwa kufikiria kwamba au kuelewa kuwa hii herufi ni katika hurufu ar-rakhawa. Ni kweli ina sifatu ar-rakhawa, lakini si yani tofauti yake ni kwamba dad inatoka pembezoni mwa magego, halafu huku hakuna tundu, ina maana kuna nyama nzito ya shavu inazuia upepo kutokea upande huu, lakini ile dha, dhal, tha inatokea mbele, maana yake inapata uwazi mkubwa wa kuweza kutoka na kupatikana hiyo sauti ya upepo mzito. Lakini huku inagonga katika shavu, kwa hiyo ni ngumu kuweza kutoka kama ile dha, na ndio maana ukitamka itakuwa dha, alafu inakuwa unaharibu zaidi, itakuwa imeenda kukaa moja kwa moja ulimi kwenye meno na huku katika hanakul ala haujalala juu. Kwa hiyo inapolala juu na huku imekwenda pembeni, maana yake itatengeneza herufi ambayo haifanani na dha wala dhal wala tha, itatoka da. Unaisikia hata sauti yake inafanana kwa mbali sana na dali, da ba da ba, kwa mbali sana. Kwa hiyo ikiwa na sukuni ndio utaisikia kwa mbali ile rakhawa yake, kama min fadlillah, min fadli fad, kwa sababu haitoki upepo huku, ndio maana inakuwa inagugumia, inabaki kama vile iko ndani ya maji mazito.
Kwa hiyo usije ukatamka kama fadli ikatokeza dha, hiyo utakuwa umeharibu mia mia. Ndugu msikilizaji na mwangaliaji, mtazamaji wa kipindi cha Qur'ani, kuwa makini kuniangalia, kwa sababu somo hili la makharij huruf na sifatul huruf inahitaji uangalie kinywa cha yule anayezungumza, ili mradi tusinukuliane vibaya. Usije ukaninuku vibaya au ukasoma vibaya ukasema nilisikia hivi. Uone nimeona hivi. Ba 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 badun, hii herufi fadli, fadli. Hapa ninaonyesha, wakati huo unasoma itakuwa fadli, haitaonekana hapa kwa sababu tunaonyesha, unaona fadl, ulimi umekaaje? Fadli, fadli, inatoka kule inarudi kwenye makhrajul lam. Kwa hiyo hiyo ndio dad. Ikiwa na sukuni tunaitangulizia hamzatu wasla kwa ad, ad, ad. Ikiwa imetanguliwa na kasra id, idrib bi asaka, idrib bi, na sio idrib, watu wanagonga kabisa idrib min fadlillah, hakuna usomaji huu. Kwa hiyo utakatwa kama mtoto wako ndio anasoma Qur'an, labda kashiriki mashindano, jaji atamkata humo, utasema ndio inavyosomeka. Hapana, wewe hujaelewa, sikiliza, atakuelekeza. Mwisho wa siku utahisi wewe ndio umeharibu na umemsumbua yule jaji. Kwa hiyo utabidi wakati mwingine ujione kama vile umekanyaga kitu kichafu. Kwa hiyo mwisho wa siku utaomba samani, basi nisamehe. Kwa nini ufike huko? Ulizia kwa busara, utaeleweshwa. Lakini fuatilia basi, soma vitabu viko wazi, viko vya Kiswahili, vya Kiarabu. Hiyo ilikuwa dad, na ni herufi ngumu kidogo, bali wenyewe Waarabu waliita hii ni katika herufi ni athqalu harf, ni herufi nzito na ni ngumu, bali herufi hii haipatikani katika lugha yote miongoni mwa lugha za duniani ila ndani mwa lugha ya Kiarabu peke yake. Wakafikia kutamka hii lugha ya Kiarabu ikaitwa lughatu dad, kwa sababu ndiyo yenye herufi pekee na hakuna sehemu nyingine. Baada ya kuitambua hiyo herufi dad kwa lugha zote, lakini ikiwa maftuha itakuwa nzito da, maksura di, madhmuma du, sura zote itapata tafkhim. Kwa maana hiyo ni harfu istila. Akauliza swali Sheikh, mal makhraju tasi'u wa kam harfan yakhruju minhu, tokeo la tisa ni lipi na ni herufi ngapi zinatoka hapo? Tujue tu kwamba ulimi una matokeo 10. Ulimi una matokeo 10. Yaani ndani ya ulimi kuna matokeo 10 ambayo yanawasilisha na kuwakilisha yale matokeo yetu 17. Peke yake ulimi umechukua matokeo 10. Halq tumeiona kule imechukua matokeo matatu, ila jauf yeye amechukua tokeo lile lile lake mwenyewe tu moja, hakuweza kuzalisha. Baada ya kuleta hilo angalizo kwamba al-lisan, ulimini kuna matokeo 10, tunaendelea kuyafafanua haya matokeo 10. Tunaendelea na ulimi. Mal makhraju tasi'u, lipi tokeo la tisa? Wa kam arfan yakhruju minhu, na ni herufi ngapi zinatoka hapo kwenye ulimi? Nini kwenye hilo tokeo la tisa, herufi ngapi? Jawabu, al makhraju tasi'u, tokeo namba 9, min hafati lisan, kupitia ukingo wa ulimi, min adnahu, kutoka chini, kwa maana kuja nje ya ncha ya ulimi, ila muntaha, mpaka kwenda mwishoni, tarafihi, mwa ncha ya ulimi, wama bainahuma, na baina hafatai lisan wa baina ma yalihi, na sehemu zile zinazoelekeana nazo, unaelekea ule ulimi, min alhanaki al'a, upande wa ukuta wa juu, wa yakhruju minhu lam, hapo inatoka lam. Kwa hiyo hafatai lisan ma'a tarafi lisan, bimaana hafatai lisan ila muntaha tarafi lisan ma'a dhahri lisan, hii kwa pamoja yake sehemu tatu. Kuna hizi hafatai lisan na tarafi lisan na hii dhahru lisan, kwa pamoja zinakutana na hanakul a'la, ndio tunatengeneza herufi inaitwa lam. Kwa hiyo lam inapatikana kwa hafatai lisan ila maa dhahri lisan ila muntaha tarafi lisan, mpaka mwishoni mwa incha ya ulimi. Ikikutana na hanakul a'la, maa alhanakil a'la, ndio tunaweza kutamka hiyo nini lam. Pale katika zile rasta kubwa za kinywa tunasema l, la, la, la. Hapo ndo tunapata herufi lam, la, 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 la. Tukiipatia sukuni tunaipima, tunaona il. Tukiipatia fatha hamzatu wasli al. Tukiipatia dhamma hamzatu wasli ul. Kwa hiyo bado tunaona inavumia na kupatikana pale pale kwenye ile hanakul a'la maa dhahri lisan wa tarafi lisan wa hafatai lisani kwa pamoja. Mfano wa kidole eneo hili kuanzia humu na humu katika hafatai hizi mpaka incha, sehemu hii yote ndio dhahrul lisan, inashikana na hanakul a'la, ndio tunapata lam. Hapo Shekhe akauliza mal makhrajul ashiru, tokeo la 10 ni lipi? Wama yakhruju minhu, na ni herufi gani inatoka hapo? Jawabu, al makhrajul ashiru, tokeo la 10 min tarafi lisan, tunaipata kutokea insha ya ulimi, asfala lami qalilan, chini ya lam kidogo. Lam tuliona ilitoka katika hanakul a'la pale kwenye zile rasta kubwa kubwa zile za kusagia chakula kwenye ile ukuta wa juu. Sasa kwa chini kidogo, wa yakhruju minhu nun, hapo inatoka nun. Ina maana pia kwa maelekezo mengine, kwa sherehe kidogo, chini ya ile usuli thanaya al-ulya iko chini, yale mashina kwa nafizi iko chini, hiyo nun iko kwa juu yake, ambayo juu kuna lam, chini kuna usuli thanaya al-ulya, yeye pale kati ndio inapatikana herufi inaitwa nun. Nun, nun, pale zilipoanza zile rasta kwa mbali, nun ambayo tunaita kama pakavu kidogo, kana kwamba vile unakaribiana na mfupa. Ile meno ya meno kule iliko kwenye mashine ya meno, ukitoboa kidogo tu unapata ile mashine ya meno. Nun, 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 n, an, in, un, pale ndipo inapotoka nun. Akasema hiyo iko chini ya lam kidogo. Kwa hiyo tumeona na tumejaribu kuipima na umeisikiliza kama mfuatiliaji insha Allah. Kwa hiyo hiyo ndio makhraju al-ashir, tokeo la 10. Tumepata herufi moja ambayo ni nun, iko asfala al-lami qalilan. Tutabreki kidogo insha Allah, baada ya hapo tutarejea tena katika kukamilishia somo letu hili la makharij al-huruf. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Ahkami Tajwid, ikiwa jina mama Ijue Qur'ani, tunarudi tena baada ya breki kwenye somo letu au mwendelezo wetu wa makharij al-huruf. Tulikuwa katika makhrajul ashir na tulipata kule herufi inaitwa nun ambayo iko chini ya lam kidogo. Sasa tuendelee na swali lijalo. Swali anasema Sheikh, mal makhrajul hadi ashara, lipi tokeo la 11? Wama yakhruju minhu, na ni herufi gani inatoka hapo? Jawabu, al makhrajul hadi ashara, tokeo la 11, min makhraji nuni, linapatikana kutoka katika tokeo la nuni. Pale kutoka katika tokeo la nuni, kutokea pale, ila isipokuwa tokeo hili annahu aqrab, tokeo hili liko karibu, ai adkhal, liko kwa ndani kidogo, maana imeingia ndani kidogo, kwa maana ila dhahri lisan, imekwenda mpaka katika dhahri lisan pale tulipokuwa tunaeleza ambapo imepatikana lam. Wa yakhruju minhu ra, inapatikana ra.
Kwa hiyo Sheikh hapa akaelezea kwa sura hii ni kwamba dhahir ni incha ya ulimi, incha ya ulimi ikiambatana na hanakul a'la ndio tunatengeneza herufi dha, ambayo hii nun anakuwa kwa chini, hii dha wanakuwa kwa ndani kidogo, kama alivyosema adkhal, kwa ndani kutoka pale katika tokeo la nuni tusema n, nun, nun, kwa ndani n, r, r, hapo nasogeza ulimi n, r, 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 hapo ndio tokeo la ra kwa juu. Ina maana baina lami warai wa nuni, hapo kati ndio inapatikana herufi ra, ra, ra. Nun kwa chini, hapo nasogeza n, n, r, l. Kwa hiyo tofauti ni kidogo sana, ulimi unasogea kidogo unapata ra, ukirudi chini unapata nun, ukipanda juu unapata lam. Kwa hiyo lam incha yake inagusa tokeo la ra. Ndio maana hata katika sifatul huruf tafika tutakuja kuikuta hii lam inaitwa munharif, yani ni katika hurufu yenye sifatul inhiraf, kwa maana uteleza wakati wa kuitamka lam la, basi ikimaliza ile incha inagusa tokeo la ra pale pale, ikimalizikia lam ndipo inapotoka ra. Kwa hiyo ra inatoka baina lami wa nuni, r r. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema la makhraju lami wa la wa nun ni makhrajun wahid, ni tokeo moja. Wengine wakasema da lam na ra ndio tokeo moja kwa sababu ya ule ukaribu uliokuwa mkubwa, bali sisi tunasema matokeo tofauti, na sisi ndio tumetengeneza tuna ile tarika ya kusema hii ni makhraji tofauti, bali ni mutaqaribaini. Hata tukikuchanisha lam na ra tunatengeneza idgham mutaqaribaini. Kwa hiyo hapa tunapata ra, tunasema ra, tukiipima r r r, tukipima kwa kasra ile hamza ir ir, tukipima kwa dhamma ur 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 ur. Kwa hiyo tukitanguliza dhamma itakuwa nzito, tukitanguliza fatha itakuwa nzito, ila tukitanguliza kasra itakuwa nyepesi. Ir ir, lakini ur na kule ar. Kwa hiyo lakini incha inagusa pale pale. Na hapo angalizo lingine kwenye hii herufi ni utingishe mara moja tu kile kincha cha ulimi, r r r, isiwe r r. Umetingisha hapo mara mbili, ikiongezeka za kuwa tatu. Kila mtingishiko mara mbili umetengeneza rau mbili. Rau moja ni mtingishiko mmoja tu, r isiwe r, hizo ni rau mbili. Kwa hiyo tafsiri utatafuta wewe kwenye Qur'an. Kwa hiyo ndugu msomaji, mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi hiki, hakikisha kwamba unayoyasikia ndio unaenda kuyafanyia kazi, usitengeneze cha kwako. Lakini pia angalia kwenye vitabu, maelekezo utapata. Takriratan wahida, wanasema mtingishiko mmoja tu, r sio r. Ukifanya hivyo umeharibu. Swali likaja, mal makhraju athani ashara, lipi tokeo la 12? Wama yakhruju minhu, na zipi herufi zinatoka hapo? Jawabu, wal makhraju athani ashara, tokeo la 12, min tarafi lisani, kutokea katika incha ya ulimi, maa usuli thanaya alulia, pamoja na mashina au yes, mashina alulia ya meno ya juu, mus'adan ila jihati alhanaki alala, kwa kupanda upande wa juu katika ukuta wetu wa kinywa, alala, kile ule ukuta wa juu. Wa yakhruju minhu, na zinatoka hapo thalathatu ahruf, herufi tatu ambazo ni at-ta'u wad-dalu wat-ta, herufi tatu. Ya kwanza ta, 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 ile dhahru lisan inashikamana moja kwa moja maa afatai lisan ila muntaha taraf lisan na hanakul ala, inashikana. Kwa hiyo ulimi unabatakaa pale juu, inakuwa ta, taun. Na ndio maana wale wanaosema Twe, tunasema hakuna herufi inaitwa twe, kwa sababu utaharibu sifa za herufi hiyo, lakini utaongeza vitu ambavyo pia havina faida na havipo, utaharibu herufi nzima. Mwisho wa siku mwanafunzi akizoea kusema twe atakuja kusema twa siku moja. Akisema twa, tayari huyu ameshazalisha wau iliyo na fatha, ta iliyo na sukuni isiyokamilika. Mwisho wa siku herufi na ni neno hili halitapata tafsiri. Kwa hiyo ndio maana tunatahadharisha sana msomaji wa Qur'ani, si vyema uvamie vamie kuisoma hii, sababu hii ni ibada. Kwa nini wewe huvamii gari? Si uendeshe gari tuone, na wewe hujajifundisha. Kama akija kutokea ajali kule unaogopa kufa, lakini huku ogopa basi kuna jahannam. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, kuwa tayari ujue unajiandaa kwenda kuisoma Qur'ani. Wakati unaisoma ni ibada ile, kwa hiyo hakikisha ibada yako iwe sahihi, na ibada iliyo sahihi unapata malipo sahihi na ni mazuri, bali Allah yeye amekuwa karim, anaweza kukupa adhaafan mudhaafa, kama aliposema ibada nzuri inakuwa ni jema moja. Jema moja Allah uliongeza kupata 10 na 10, adhaafan mudhaafa ila akthar min 700 sumbula, mpaka inafikia kuweza kupata daraja au thawabu au mashuke 700, kwa maana moja inazaa 700. Kwa nini? Umefanya vizuri. Allah anapenda vitu vizuri. Inna Allaha yuhibbu maali al-umuri wa yakrahu safsafaha. Mungu anapenda yale mambo high class yaliyokwenda shule, lakini anachukia sana yale safsafa, mambo duni, dhaifu, low class. Mungu hataki. Lazima watu tufanye vitu vilivyokwenda shule, kwa sababu amesema iqra. Baada ya kuleta angalizo hapo kwenye upande wa makharij al-hurufi wa Islam, tuwe macho katika kufuatilia, kwa sababu ndiko kwenye Qur'ani yenyewe, na ndio maana nakaa sana kwa herufi moja au nyingine, ili mtu akitoka hapo awe anajua nini cha kufanya. Kwa hiyo tumeona ta, hakuna twa. Ta hiyo ni taun, lakini herufi ya pili ambayo ni dal, da, da, insha ya ulimi nagusa hapo hapo katika usuli thanaya al-ulya, dal. Lakini pia ya mwisho ni ta. Hii inatumia insha peke yake, lakini hii ta inatumia mpaka dhaharul lisan nini maa alhanaki al-a'la, kule ulimi na bataka, kwa sababu ina sifa yake inaitwa al-itbaq, alafu ina isti'la, ndio maana inakuwa nzito. Ta, ta. Tukipima ta maftuha ta, maksura ti, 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 na sio twi, ti, madhmuma tu. Sasa wale wanaosoma twa, twi, tuambie tupatie na dhamma, basi tia dhamma, ataweza kuileta hiyo wao? Mwisho wa siku atasoma tu. Sasa akisema tu ndio ujue kwamba hayo matamshi yalikuwa si sahihi. Kwa nini hawezi kuchukua haraka zote tatu? Lakini ukisoma sahihi unapata haraka zote ta, ti, tu. Kule tu huwezi kusema tu, ndio utaonekana kwamba wewe umekusudia kuharibu Qur'ani. Hakuna twa, tui alafu iwe tu, hiyo haipo. Kwa hiyo ukiona haipatikani manake wewe ni mkosefu. Rudi darasani ili ukajifundishe kuitamka ta, una sio twe wala twa, hiyo ni ta. Lakini tukija kwa sukuni, tuipe hamza wasli, inakuwa at, at, unapata qalqala katika zile herufi zetu alqalqala kule at, at, kule tuliposoma yatmaun at. Lakini ikiwa maksura ita, ikiwa madhmuma uta, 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 sawa. Lakini twende kwa ta, nini dal. Dal maftuha da, maksura di, madhmuma du. Lakini tukiipa sakna kwa kuipima, tunatanguliza hamza wasl maftuha ad, tunapata qalqala tena kule yad'un ad. Lakini tukitanguliza kasra inakuwa ide, tukimtangulizia dhamma pia tutasoma ude. Tukiingia katika herufi ta ambayo ya mwisho katika herufi zetu za tarafu lisani maa alhanaki al'a ay ma usuli thanaya alulya, ni ta maftuha ta, maksura ti, madhmuma tu.
Tu pale pale katika nutai alfami au katika ile gharu alfami, kwenye ile pango kwenye usulu thanaya alulia, ndio tunapata ile ta. Kwa hiyo hizi herufi zote zilizobaki ni herufi mustafil. Herufi nzito ndio ile istila ambayo ni ta. Huyo ndio atasomwa kwa uzito mkubwa, kwa sababu ana sifatu al-istila, ana sifatu al-itbaq, na hizo zote ni sifa ambayo ni qawia. Hizo herufi zetu tatu ni katika herufi ambazo zinatoka katika nuta'il fami. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani kupitia mada yetu ya Ahkamil Qur'ani, na tukimalizia na hichi kipengele chetu cha makharij al-hurufi kwa leo, tutakomea katika al-makhraju athani ashara min taraf al-lisani ma usuli athanaya al-ulya. Hapa tulipata herufi zetu tatu ambayo ni ta na dal na ta. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaja kuendelea tena katika kipindi kijacho, Mwenyezi Mungu akituweka salama, akatupa uhai, uzima na afya tele, tutajaendelea na al-makhraj athalith ashara wama yakhruju minhu. Wallahu waliyu tawfiq, waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.